Maana sana mbinguni. That is why shetani anaingia ndani ya watu wanakukataa. Tuone katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 1 na mstari wake wa 19 na 20. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwasha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba wakati Yusufu alipotambua ya kwamba Mariamu alikuwa mjamzito, jambo ambalo alianza kuwaza ni vile atamuwasha mkewe Mary. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa tayari ameshika mimba ambayo Yusufu mwenyewe hakuelewa mahali ilikuwa imetoka. Huu ulikuwa ni mwanzo wa rejection. Wakati wowote mama ameshika mimba na baba ameanza kuikataa, yule mtoto wakati atakapozaliwa atakuwa tayari amevamiwa na maroho ya kukataliwa. Hapa Yesu tayari amepitia hayo, maana ameanza kureject ile mimba ambayo ilikuwa na huyu dada. Mwanzo wa rejection katika maisha ya Kristo Yesu. Na ndiposa ninasema jioni ya siku ya leo, hatutakiwi kuogopa, kwa sababu tayari Yesu Kristo katika vita msalabani ameangamiza, ameharibu na amemalizana na pepo wa rejection, maana yeye mwenyewe alipitia haya. Tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo 2:16, 2:16, the spirit of rejection Yesu amemalizana nayo katika msalaba wa Kalvari. Wewe ambaye unalia usiku na mchana kwa sababu hata wajamii wamekukataa, kwa sababu bwana yako amekukataa, kwa sababu watoto wako wamekukataa, kwa sababu wazazi wamekukataa, nataka nikutie moyo siku hii ya leo na ujue ya kwamba wewe ni mtu wa maana sana katika uso wa Bwana, na kule kukataliwa ni ishara ya kwamba wewe ni maana katika uso wa Bwana na wewe ni mbegu ya mbinguni. Kwa hivyo usijidharau, usijishukie, usianze kuwa na mipango ya kujinyonga wala kujitupa kwa maji wala kufanya mambo yasiyo ya maana, kwa sababu huyu Yesu ambaye alimpata Yerusalemu akiwa anagagaa kwenye damu na akamchukua akamshughulikia, siku ya leo tayari kushughulikia maisha yako katika jina la Yesu. Katika Mathayo 2:16, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule aliyohakikisha kwa wale mamajusi. Angalia, Yesu Kristo mwana wa Mungu ameanza rejection kutoka kwa Yusufu ambaye alikuwa ameoza mama yake. Huyu kijana Yesu, wakati Herode Aliposikia ya kwamba amezaliwa, naye akaanza kumtafuta ili amwangamize. Watu ambao wanapendwa na Mungu huwa wanakataliwa sana. Amekataliwa na baba, sasa amekataliwa na mfalme. Na Biblia inasema ya kwamba katika ile hali ya kumtafuta Yesu ili Herode amwangamize, maandiko imesema ya kwamba watoto wengi sana wa kiume waliweza kuangamia, wengi sana wakateswa, wengi sana wakafa, kwa sababu Yesu alikuwa anatafutwa ili aangamizwe. Dada yangu na ndugu yangu, wewe ambaye umekuwa ukipitia haya, nataka mara tena nikutie moyo. Wewe ni mtu wa maana sana, na hakuna mahali unaenda. Mungu wa mbinguni kama vile alipita mahala pale akampata Yerusalemu akiwa ametupwa, akiwa hashughulikiwi, Mungu wa mbinguni anakuja kupita katika maisha yako na anaenda kukuokoa, anaenda kukuvalisha vazi la maana, anaenda kukuondolea kila aina ya aibu ambayo umekuwa ukipitia, kwa sababu anakupenda. Tuangalie pia katika kitabu cha Yohana 7 kuanzia mstari ni wa pili. John 7:2. John 7:2. Na siku kuu ya Wayahudi, siku kuu ya vibanda ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazofanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri. Na nafikiri bado unaona madharau sasa, na ni kutoka kwa wale watoto wengine ambao walizaliwa na Mary baada ya Yesu. Wanaongea lugha ya madharau kwa sababu hawakumpenda Yesu, hata hawakumwamini. Katika mstari wa 4 inasema, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata mstari wa 5, maana hata nduguze hawakumwamini. Sikia hiyo dada yangu, unaweza kuwa ndugu zako, dada zako hawakupendi, hawakutaki, hawakuamini. Tazama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetoka juu mbinguni bila dhambi, bila hatia, aliposhuka katika ulimwengu huu, dunia ilimreject, ilimkataa. Hata wale ambaye walizaliwa pamoja na yeye hawakuweza kujua ya kwamba wako na Mwokozi katika familia, wako na baraka ambazo zimeletwa katika jamii yao. Wakareject zile baraka, wakawa hawamwamini kabisa, wakawa wanamuongelesha lugha za madharau, kama vile wewe unapitia madharau katika maisha ya wazazi wako, katika ndugu zako, katika majirani, watu wa kanisa, watu wa nchi. Ningependa ujue ya kwamba watu wa Mungu hupitia hayo kwa sababu kule mbele wamewekewa mambo makubwa. Biblia inasema ya kwamba wakaanza kumudhihaki, ni kama kumudhihaki, ni kana kwamba hawakumwamini kabisa. Tazama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuwa msafi na mtakatifu amepitia katika barabara ya kukataliwa. Amekataliwa na Yusufu, amekataliwa na Herode, sasa ndugu zake tena wamemkataa. Hiyo ndiyo maisha ya watu ambao wako na mbegu ya mbinguni, na ndio sababu ninasema wewe ambaye unapitia machozi, wewe ambaye unapitia uchungu wa moyo kwa sababu ya madharau, kwa sababu ya mateso ambaye watu wenu wanakupitishia, ambaye majirani, ambaye marafiki wanakupitishia, ni ya kwamba tu mbinguni jina lako ni kubwa. Kwa hivyo usivunjike moyo.
Jitie.